Na wale wanasiasa wanafanya hili jambo liwe la mzaha. Niliona wengine wanaongea hapo na kiburi na kuchekacheka kama ni jambo la mzaha. This is not a laughing matter. Hiyo sio jambo la mzaha na kucheka. We will not allow, as government of Kenya, an attempt to destroy the security and stability of Kenya. We are willing to pay whatever price, even if in the process we become unpopular. We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya. Kama hii kulinda udhabiti na usalama wa taifa itatufanya tusiwe maarufu na tusipigiwe kura, tuko tayari kulipa hiyo gharama. Ama mnasemaje, watu ya Kanyangi? Yale mambo mliona juzi ilikuwa mambo ya kupendeza? Kuna mtu aliamuka akiwa milionea, mali ametafuta kutoka akiwa kijana, akakuwa mzee, akajenga kabiashara kake. Hiyo siku alienda kulala akiwa fukara wa mwisho. Na sio mtu mmoja, sio watu wawili, ni mamia ya wananchi wa Kenya. Those politicians who are making fun and mockery and making it look like a light matter should know that we will not allow what happened the day before yesterday to happen again on the soil of the Republic of Kenya, not when we have the opportunity and the responsibility to protect the nation.